Okay. Mambo vipi, mambo vipi wana FABIDIGO TV, tukiamka asubuhi ya leo baada ya mechi ya Simba na Al Masry jana siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025. Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tukigusia kidogo matokeo ya jana kwamba Simba ameshafuzu tayari kwenye kombe la shirikisho kuelekea nusu fainali mwaka huu wa 2025. Pale mara mwisho walivyofuzu ilikuwa mwaka 1993 pale walipoweza kuingia hadi fainali. Simba mwaka huu wamefuzu tena 2025 ambapo ni miaka takriban kama miaka 30 na ngapi hivi, kama 33. Vile vile Simba Football Club watakutana na timu ya Afrika Kusini ambayo imemtoa Zamalek. Lakini pia hapa leo tunataka tuongee kitu kinachohusika na Ahmed Ally alichokisema kuhusu dabi ya Mzizima, dabi ya Dar es Salaam ambapo ni Azam na Yanga siku ya leo. Azam na Yanga leo watakipiga katika uwanja wa Chamazi katika jiji la Dar es Salaam kule Temeke, ambapo Yanga na Azam watacheza mida ijayo ambayo Yanga watakuwa ni wageni wa Azam, ambapo mechi iliyopita Yanga walipigwa goli moja wakiwa ni wenyeji, pia wakichezea uwanja ule wa Chamazi. Kipindi hicho Yanga wanatumia uwanja wa Azam Chamazi Complex. Lakini leo ni pale ambapo FABIDIGO TV ilivyoenda na kuangalia mambo mengi, kuwauliza wachambuzi au sana sana kumuuliza Ally Kamwe. Kitu alichokisema ni kwamba anaamini timu yake, pia ana uwezo wa kutamba kusema anaweza kuipiga Azam. Tukiachana na mechi ya kwanza, amesema mechi ya kwanza ilikuwa na mambo mengi sana, lakini hii tumejipanga ili waweze kumpiga Yanga. Yaani yeye amesema tumejipanga. Mchambuzi wa redio nyingi hapa Tanzania, wengi wao wakiongea mengi kuhusu Azam na Yanga, lakini wengi wao wakisema ya kwamba mpira ni mgumu kwa sababu Azam walipoteza siku ile na Singida Big Star, pia Yanga wakashinda goli moja na timu ya Coastal Union. Lakini pia Azam leo wakiogopa kupoteza huo mchezo kwa sababu watakuwa wanaenda nafasi ya 4, Big Star watakuwa ya 3 kama endapo watapoteza mchezo huu kwa Yanga, na Yanga wataogopa kupoteza huu mchezo kwa sababu wataiogopa Simba kwamba akicheza viporo vyake labda atakuja kuzidiwa. Sasa ni mpira mgumu ambao utabiriki hapa, matokeo ni nani atatoka na ushindi wa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ndio FABIDIGO kupitia FABIDIGO TV.